Kwa sababu tuweze kupata ufahamu mkubwa wa jambo hili la muhimu ambalo tunaenda kujifunza. Nitaomba piga kinanda, tapiga taratibu, tafuta kale kamlio kazuri. Na wewe wa drums utakuwa unaangalia point fulani una support. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue. Nyanyua sauti kidogo. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue. Sauti iko chini sana hiyo. Mimi nipungue tena Danieli. Sema nipungue tena, nipungue tena. Nipungue Daniel Philipo. Makofi kwa Yesu. Andika maandiko matatu ambayo yatakuwa ni utangulizi, na wepo mtu mmoja na maiki ambaye atayasoma. Ninaomba sana utulivu kwa sababu natamani sana kufundisha, japo nitatumia muda mfupi sana. Nitatumia muda mfupi sana, lakini pia napenda uwe ni wa kueleweka. Luka ile 4 mstari wa 18, Luka ile 4 mstari wa 18, Zaburi 119 mstari wa 61. Unayeandika andika haraka utangulizi huo, maandiko ya utangulizi. Isaya 42 mstari wa 22 mpaka wa 23. Isaya 42 22 hadi 23. Tunaanza na Luka 4 mstari wa 18, Zaburi 119 mstari wa 61, Isaya 42 mstari wa 22 hadi 23. Hayo ni maandiko ya utangulizi wa somo letu. Sasa naomba mtu mmoja asome haya maandiko, halafu tuingie kwenye somo lenyewe.
Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Ndiyo, Roho wa Bwana yu juu yangu.
kwa maana amenitia mafuta
Yesu akawa anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta
niwahubiri masikini habari njema.
niwahubiri masikini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amenituma kuwatangazia wafungwa. Hebu sema wafungwa. Hiyo sauti hatutafika, sema tena. Aha. Yesu anasema Mungu alimtuma kuwatangazia wafungwa. Kumbe kuna wafungwa katikati ya jamii ya watu duniani, kuna watu wamefungwa. Aha, maana yake kwamba kama kuna mtu amefungwa, kuna mtu aliyemfunga. Hiyo lazima uielewe. Kama kuna wafungwa, kuna mtu anayewafunga. Lakini kama kuna mtu anayewafunga, kuna vifungio anavyovitumia watu wale kuwafunga. Sasa Yesu alipokuja duniani akatangaza hadharani, akasema, Roho wa Bwana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Masikini ni watu ambao sio masikini wa mali, alikuwa hana maana ya mali, alikuwa anamaanisha masikini watu wenye kiu ya Mungu, watu wenye uhitaji wa kumhitaji Wafungwa. Aha, kumbe kuna watu wamefungwa. Hata hapa katikati yetu kuna watu wamefungwa, mambo yao hayaendi kwa sababu ukiwa umefungwa unakuwa chini ya yule aliyekufunga. Yaani mwenye mamlaka ya nini ufanye ni yule aliyekufunga. Wewe uliyefungwa huna amri ya kwenda popote, huna mamlaka ya kufanya chochote zaidi ya yule aliyekufunga. Niliwekwa ndani kipindi kile, bado niko pale sehemu moja inaitwa Semu. Ninayaelewa vizuri haya ya kuhubiri. Nilikamatwa nyakati zile bado sijaokoka, tulikuwa tumeiba simenti kweli, tuligawana mifuko sita sita. Mimi nilikuwa na mifuko sita na walimu mifuko sita sita tuligawana. Kweli tulikuwa tumeiba, sikuonewa hapo, maana msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kijiji kikapiga mwano, tukakamatwa, tumegawana mifuko na mimi nikakamatwa. Walimu walikuwa wameichimbia chini, mmoja wapo marehemu mwalimu msingi alikuwepo pale sehemu, akina mwalimu mmoja na akina Malima walikuwa wengine wameficha kwenye maluli. Sasa kijiji kikagundua. Sasa sisi ya kwetu tulikuwa tumeshaiuza tukaitumia, wakatuponza sasa wale nyakati zile. Nilipokamatwa tukapelekwa Maswa. Mimi nilikuwa sijui Maswa kama kuna gereza lile. Tukawa chini ya usimamizi pale Maswa. Yaani hao maaskari wa magereza hao na wadharau uraiani huko. Kule ni waheshimiwa. Yaani unamsalimia umechuchumaa, unamwambia bwana mkubwa, shikamoo bwana mkubwa, hata kama ni kijana, unaongea nako umechuchumaa. Lilikuwepo geti, lile geti lilivyoingia sikuruhusiwa kutoka tena. Yaani kile unachokifanya unaongea kwa kuchuchumaa. Kauwanja tu kama haka kanisani hapo unazunguka. Ukisema nataka nitembee, nimechoka kukaa. Unatembea unaenda kwenye kona ile, unaenda kuongea na wenyeji wa ile kona. Hapo ndio umetanua, hapo umemaliza. Kufungwa ni vibaya. Mtu aliyefungwa hana uhuru. Mtu aliyefungwa hawezi akapata maendeleo. Kiroho kuna wafungwa, kuna watu wamefungwa kiroho. Kimwili unaonekana unatembea, lakini kwenye ulimwengu wa roho umefungwa. Kuna mtu ameenda mahala fulani, kwenye madhabahu fulani, akatoa sadaka fulani kwa miungu yake, akatoa na sababu anazozijua, ukafungwa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana na kupona ugonjwa kwa sababu umefungwa. Sasa Yesu, moja ya kazi iliyomleta duniani ni kuwafungua waliofungwa. Malizia. Aliyekuwa anasoma amemaliza? Ulimaliza eti? Mstari wa 18 ilisha.
Na vipofu kupata kuona tena.
Na vipofu kupata kuona tena. Asante, unaweza kuwa umetoa. Mstari huu maana yake nadhani umenielewa vizuri kwamba kuna wafungwa. Hebu muulize mwenzako, uko huru au umefungwa? Muulize kwa kumaanisha kabisa kwamba uko huru au umefungwa. Amesema yuko huru. Yaani kuna watu hapo wanapiga pambio lakini wamefungwa. Kuna watu wanaimba kwaya wana sauti nzuri lakini ukweli wamefungwa. Kuna watu wanafanya maombi. Unaweza ukaruhusiwa tu kuomba maombi ya aina fulani, ila kiukweli umefungwa, hauwezi ukapiga hatua. Aliyefungwa hawezi akafanya chochote, aliyefungwa mpaka huyo aliyemfunga aruhusu. Zaburi 119:61.
Biblia inasema
Ndio.
kamba za wasio haki zimenifunga,
Hebu tuseme wote, kamba za wasio haki zimenifunga.
kamba za wasio haki zimenifunga.
Sema tena kwa sauti. Siwasikii walokole wa hapa BMB. Kumbe kuna watu wasio haki wana kamba za kufunga watu. Yaani kwa lugha nyingine, kuna wachawi, watu wabaya wanadili na maisha ya mtu.
Sasa Daudi anazungumza kamba za wasio haki, anamaanisha kuna watu ambao hawana haki. Mtu ambaye hana haki anaweza akawa mchawi, mtu ambaye hana haki anaweza akawa mganga wa kienyeji. Anasema kamba za wasio haki zimenifunga. Hii ni lugha ya kibibilia, haimaanishi kweli ni kamba hizi za katani. Kwenye ulimwengu wa roho vifungio ni mapepo. Yaani ukisikia mtu amefungwa, huwa kuna watu wanaenda mahala, wanatoa sadaka, wanaongea maneno, halafu yale mapepo yanatumwa, yanaenda kwa yule mtu aliyelengwa, yanaenda kumfunga yule mtu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mambo yamegeuka ghafla, yamebadilika. Wenzako wanafanikiwa, wewe haufanikiwi. Kwa nini? Ziko kamba za kiroho. Nisikilize, ulimwengu wa roho ni mkubwa kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni mama wa ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni kivuli cha ulimwengu wa roho. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa umefungwa kamba, na nimesema kamba, sio kamba hizi za kuuzwa pale sokoni. Zipo kamba za kiroho ambayo ni mapepo, ambayo ni mizimu, ambayo ni uchawi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaenda polepole sana mambo yako, kumbe kuna mahala fulani kuna mjanja mmoja alikufunga kwenye ulimwengu wa roho, ndio maana mambo hayaendi. Ndio.
Sikuisahau sheria yako.
Lakini pamoja na kwamba wamenifunga, Daudi anasema yeye alikuwa ana habari njema, hakuisahau sheria. Twende tusome Isaya hiyo ili tuingie kwenye somo. Isaya 42 mstari wa 22.
22, Isaya 42 nasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Ehe. Inasemaje? Mungu akafika mahala akawaangalia watu wanapiga mapambio, wanalima na kuvuna, wanaoa na kuolewa, lakini akasema hawa watu pamoja na kwamba wanafanya haya na yale, lakini wameibiwa. Aha, kumbe kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukaibiwa huku unatembea. Kwenye ulimwengu wa roho kuna ujanja ambayo michezo inachezwa kama watu wanapocheza drafti. Unaweza ukachezewa mchezo fulani ukaibiwa. Sasa Mungu kupitia nabii mkubwa sana wa kibibilia anaitwa nani, Isaya, akawa anasema watu hawa, lakini watu hawa ninaona mambo yao hayaendi, yawezekana wameibiwa. Anasema lakini watu hawa wameibiwa. Muulize mwenzako, upo? Sauti iko chini, muulize tena. Unaweza kuwa unashangaa kila wakati unaugua hiki, kila wakati mara ukipata hela linaibuka jambo. Yaani wewe kosa upate hela, mambo yanainuka. Ukiwa huna hela mambo yanatulia, ila ukipata tu hela mara kiuno kinaanza kuuma tena, mara sijui ndugu yako tena, mara jambo lingine, mara mishiba. Unajua kuna mishiba mingine ya kishetani. Watu hawa wameibiwa. Unatembea umevaa suruali lakini umeibiwa, umevaa gauni lakini umeibiwa. Nataka nitangaze mchana wa leo, kila kilichoibiwa kitarudi kwa jina la Yesu. Tembea.
wote wamenaswa katika mashimo.
Sema wamenaswa. Sauti iko chini. Sema tena. Ndo kule kule Yesu anasema wamefungwa, wamenaswa. Aha, kumbe kuna watu wanatega wenzao, wanatega. Nilipokuwa mdogo kule Ilobashi, tulikuwa tunatega ndege. Hebu sema ndege. Sauti kwa chini, sema tena. Unapiga umambo hapo wa mti, unapiga umambo pale wa mti, unaweka na hapo umambo wa mti, halafu unafunga ule mkanda wa baskeli ule, unaukaza kabisa hivi, halafu unauviringisha, unauleta hapa, unaweka na kamba, unaenda unajificha kule, halafu unaufukia na pumba, halafu unaweka tu mahindi hata mawili hapo, unaweka matatu, halafu unasogeza hapa, ndio yanakuwa mengi, au mchele hapa. Sasa ndege akiona yeye, ndege shida yake ni chakula. Akiwa ana safari zake anafuatilia na chakula, maana salibaki ndege. Akiona kuna mahala fulani kuna chenga, anatua pale. Anaanza kula kahindi, anakula kala, anakula, baadaye anafika kwenye mtego ulioutega. Ukivuta ile kamba hivi, unaikata shingo. Na Yesu amenituma kukuchomoa kila mahali alipokuficha katika jina la Yesu. Malizia.
Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye.
Rudisha. Leo tutasema rudisha. Narudia tena kusema leo tutasema rudisha. Kila kilichochukuliwa kitarudishwa. Nasema kwa ujasiri, kitarudishwa. Afya yako itarudishwa. Watoto wako watarudishwa. Uchumi wako utarudishwa. Furaha yako itarudishwa. Biashara itarudishwa. Akili zako zitarudishwa. Nasema tena hivi, kila kilichochukuliwa, natamka kama nabii, kitarudishwa. Nazungumza hivi, watarudisha. Sura yako iliyoibiwa itarudishwa. Wewe binti, kuna michezo inachezwa rohoni, au wewe mama, mume wako anakutema mate, sio hivi hivi, umelogwa. Yaani sura yako imeondolewa ikafichwa, ukawekewa sura ya nyani. Anapokuangalia anaona kama nyani. Leo tunaichomoa sura yako kokote walikoipeleka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisikie. Watu hawa, lakini watu hawa, yaani Mungu Baba anasikitika, lakini watu hawa wamo kanisani, lakini wameibiwa, wametekwa, wamenaswa. Kuna watu kazi yao ni kunasa watu wa Mungu, na bahati mbaya hakuna anayesema rudisha. Kwa hiyo leo tutafanya maombi ya kurudisha kila kilichoibiwa kwa jina. Yaani wewe nisaidie tu kusema narudisha, alafu usiombe maombi ya kukaa kwenye kiti hapo au umesimama. Yaani kila mmoja vitu tutaweka pembeni, tunaweka pembeni vitu, tunaweka huku na huku, halafu kila mmoja anarudisha kilichoibiwa, anarudisha kilichochukuliwa katika jina la Yesu. Kila mmoja anarudisha. Wewe ni kusema tu narudisha, narudisha afya yangu, narudisha uchumi wangu, narudisha furaha yangu, narudisha. Wewe mwambie Bwana, rudisha chochote walichochukua, waliochukua mizimu, mapepo yalichochukua. Leo kwenye ulimwengu wa roho tunalipua moto hapa kaliki leo. Wewe ni kusema, hebu sema rudisha kwa sauti ya juu. Watoto wako, fedha zako, furaha yako. Hiyo sauti ni ya goigoi mno, mtu aliyekata tamaa anaelekea na kufa. Hebu sema tena, rudisha kila mchawi aliyeiba kitu chako, mizimu iliyoiba, ewe shetani, wakuu wa anga, wenye mamlaka, kila kilichoibiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu hawa, lakini watu hawa, yaani najua Mungu mpaka anasikitika. Yaani anasema lakini watu hawa. Hebu angalie mwenzako mwambie upo au ulishaenda? Anasemaje? Muulize benki una shilingi ngapi sasa hivi? Ana milioni ngapi? Anasema tu mpaka sasa hivi. Muulize swali lingine la kiuchokozi, unakula unachotaka au unakula kinachopatikana? Kuna tofauti ya kula unachotaka na kula kinacho. Maana mtu ambaye amechoka yaje michembe tena najitia moyo kwamba mimi hata michembe na maji tu, yaani sisi hatunaga nani, hamna, huna hela tu. Wewe nyosha tu maelezo, sina hela. Yaani mlenda ndio anapenda, hamna. Nyosha Kiswahili kabisa kwamba yaani mambo yalishachemka. Nisijia amina iliyojaa. Wewe unaonaje watumishi wa serikali leo shetani amewapiga? Ni mashahidi mko hapa. Kuna watu wanaandika kwenye ubao wanalia, yaani mimi nafanya kazi bure, hana hela. Hela zote zimeenda na Nini kausha damu nini kukoba black sijui mweusi nyani nini, hela zote anadaiwa. Halo, tunarudisha kila kilichoibiwa katika jina la Yesu.